Muimbaji maarufu wa Marekani Madonna alizuru humu nchini wiki jana na mapema wiki hii akiwa na mkutano maalum na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta. Hata hivyo, katika safari yake, mtazamaji, alizuru mitaa ya Kibera na hata kufika kaunti ya Samburu na kisha kuweka picha ambazo hazikuwafurahisha sana Wakenya. Tazama taarifa ifuatayo.
Ni picha hii iliyoibua hisia mseto miongoni mwa wengi humu nchini. Picha iliyobandikwa na mwimbaji maarufu Madonna aliyekuwa humu nchini mapema wiki hii. Katika picha yake Madonna anaandika na nikinukuu, "Imagine this is where your water comes from," au kwa lugha ya Kiswahili, fikiria kama maji yako yangekuwa yanatoka hapa. Lakini kwa Wakenya humu nchini na hata kwa wale wa ughaibuni walikuwa na mengi kusema kuhusu picha hiyo, mathalan katika mitandao ya Twitter na Facebook. Katika kanda hii aliyoiweka Madonna kwenye mitandao pia anaonyesha wakati wake katika mtaa wa Kibera na kazi ya kujitolea aliyoifanya kwa wakazi jijini Nairobi na hata mtaani Kibera walikuwa na haya ya kusema.
If it was just anyone who maybe just came to Kenya for maybe to tour around Kenya and then posted that picture, it would be wrong, it would be deemed wrong. But considering she's doing it for a cause and she's doing it with a reason, it's not really to badmouth the country or Africa at large. She's doing it with a reason, and it's actually in order to invoke compassion in people and to make people support these groups more that are working towards advancing Africa. So really, considering her cause and her purpose with that, I don't think it was wrong.
Madonna pia aliibandika picha hii nyingine akionyesha safari yake katika kaunti ya Samburu, ila kilichoandikwa chini ya picha hiyo kiliwahangaisha wengi alipotaja kuwa yuko na watu wa jamii ya Samburu katika bonde la Kikuyu badala ya bonde la Ufa. Wakenya walikuwa na haya ya kusema.
Maybe, according to my opinion, she could have posted something not portraying Africa like a third world country or something.
But we are a third world country.
Yes, we are, but you know, when you take something negative like that and you post it, so most Europeans will be having such ideas that Kenya is not a really good place.
Ziara ya Madonna humu nchini ilikosa mshindo unaoandamana na kuwasili kwa watu maarufu humu nchini. Je, inawezekana kuwa mashabiki wa Madonna walighadhabishwa na hoja hizi au ni makosa ya kawaida katika uandishi wa walioweka kwenye mitandao? Ni maswali yatakayobaki ya balagha huku Madonna akiwa asharejea Marekani. Saida Swaleh, KTN Leo.